Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ameendelea kunipatia cha kuendelea kuja mbele zako na kuendelea kusema habari zake ambazo zinahusu ufalme wake. Najua Mungu anawatumia wengi katika kueneza habari zake na katika kuongea na watu wake. Nami namshukuru Mungu sababu na mimi pia nami ni mmoja wa hao wengi ambao Mungu anawatumia kusema habari zake. Na kitu kimoja nataka nikufungue ufahamu kidogo. Kuna kitu kimoja nataka nikufungue ufahamu kidogo. Naamini ambaye yuko rohoni atanielewa, ambaye yuko rohoni atanielewa, lakini ambaye yuko mwilini hawezi kunielewa hata siku hata moja, kwa sababu mambo ya roho hutambulika kwa jinsi ya roho. Kama uko mwilini najua hauwezi ukanielewa, lakini kama uko rohoni utanielewa kile ambacho nakwenda ukisema kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu nenda kunielewa. Kwa kitu ambacho nataka nikiseme, naomba ufungue masikio yako ili kwamba unielewe hiki ambacho nakwenda kukuambia. Naomba ufungue masikio yako ili kwamba uelewe kitu hiki ambacho nakwenda kukisema. Na naomba unisamehe kwa sababu mimi sio mzungumzaji mzuri kama wewe ama kama mtu mwingine ambaye namjua. Mimi sio mzungumzaji mzuri. Ndio maana unaweza kukuta narudia kitu mara mbili kwa sababu mimi sio mzungumzaji mzuri, lakini naamini kwa neema ya Mungu unaweza ukanielewa hivi hivi. Namna ninavyoongea unaweza ukanielewa. Unaweza kunielewa hivi hivi namna ninavyoongea, kwa sababu ndio uongeaji wangu, naongea hivyo. Kwa hiyo hii dunia, Biblia inaposema kwamba kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura yake ni 4 mstari wa 4 kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wao wasioamini, ili kwamba isije kawazukia nuru ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Biblia inaposema hivyo kwamba shetani amepofusha fikra za watu, inamaanisha kweli kwamba watu wamepofusha fikra kwamba wasiweze kufikiria hata kesho yao. Yaani wenyewe wanaishi wanaiangalia leo, kesho wamesahau kuiangalia, kesho wamesahau kuiangalia. Wenyewe wanaangalia leo tu, lakini kesho hawaangalii. Yaani dunia wamefanya kuwa rafiki, dunia wameifanya kuwa rafiki. Kumbe dunia sio rafiki, dunia sio rafiki. Dunia inawapumbaza wengi, dunia inawapumbaza wengi. Juzi jana nimedownload hii app ya TikTok. Nimedownload nikaangalia kile ambacho kinachoendelea, nikasema kweli, hapa kweli, yani atakayepona kwa ujanja huu wa shetani, atakayepona ni yule ambaye tu Mungu amemuonea huruma. Sababu gani? Kuna namna shetani anavyotengeneza, kwamba wewe ujihisi amani kuwepo duniani, yani ujihisi amani kuwepo duniani. Kumbe duniani hakuna nini? Duniani hakuna amani. Duniani hakuna nini? Duniani hakuna amani. Duniani uwanja wa vita, duniani uwanja wa mapambano. Yaani tunapambana kwa roho zetu ambazo tayari tumesha nini? Baba zetu wa kwanza wameshatuuza, baba zetu wa kwanza wameshatuuza, ambaye ni Adamu, ameshatuuza. Kwa hiyo duniani ni mapambano, duniani ni mapambano. Lakini shetani anajaribu kufanya kwamba sasa tuone dunia kwamba kama nini? Kama ni rafiki, tuone dunia kama ni rafiki. Kumbe dunia sio rafiki, dunia sio rafiki. Bado sijasema kitu ambacho nataka kukisema, bado sijasema kitu ambacho nataka kukisema. Kwa hiyo naanza kusema hivi, baadaye nitasema kitu ambacho nataka kukisema. Kwa hiyo dunia sio rafiki, dunia sio rafiki, lakini shetani anataka afanye dunia kwamba tuione kama rafiki, na anatufuatilia kimya kimya, anatufuatilia kimya kimya bila nini? Bila kujua. Yaani kila mmoja yuko busy na mambo yake, yuko busy na mambo yake. Ilikuwa juzi nilijiuliza swali, labda naweza kujiuliza. Kuna swali ambalo nilijiuliza mimi, nilikuwa najiuliza kwamba mimi ni nani? Mimi ni nani? Nimetokea wapi? Yaani mimi ni nani? Nimetokea wapi? Na nimekuja kufanya nini? Yaani mimi ni nani? Nimetokea wapi? Na nimekuja kufanya nini? Haya ni maswali matatu ambayo nilikuwa najiuliza. Ni maswali matatu ambayo nilikuwa najiuliza. Wengi wana majibu, wana majibu kwenye maswali, wana majibu mawili tu. Lakini jibu la tatu wengi hawana, jibu la tatu wengi hawana. Wanajua kwamba wanajua wao ni watu gani, wanajijua wao ni watu gani, wanajijua ni watu gani.
Na pia wengine pia wanajua wametoka wapi. Mtoto ukimuuliza umetoka wapi, anaweza kuambia tumboni, wengine kuambia mbinguni, vyote vile mtu anaweza kujibu. Lakini amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Hili ndio nini? Hili ndio changamoto, hii ndio changamoto kwa watu wengi. Hawajui wamekuja kufanya nini katika dunia hii, hawajui wamekuja kufanya nini katika dunia hii. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa najiuliza jana, kati ya jana majuzi, nilikuwa najiuliza kwamba mimi ni nani, nimetokea wapi na nimekuja kufanya nini hapa, nimekuja kufanya nini hapa duniani, nimekuja kufanya nini hapa duniani. Kwa hiyo katika hali ya kujitafuta, Sasa jana nilipolala, nilipo kwenye maombi, nilipolala usiku, Mungu alisikia nini? Mungu alisikia maswali yangu kwamba mimi ni nani, nimetokea wapi, nimekuja kufanya nini hapa duniani. Mungu alisikia kile ambacho najiuliza, kile kitu najiuliza, Mungu alisikia. Sasa nilipolala usiku, Mungu akanifumbua ili kwamba nijue hapa duniani tulipo ni dunia ya namna gani. Akanifumbua na nijue kwanza hapa duniani tupo kwenye dunia ya namna gani, nipo kwenye dunia ya namna gani. Na niliona kwamba nilipokuwa nimelala usiku, niliona kwamba kumetokea vurugu, kwamba tumetekwa mahali tulipokuwa, kwamba tumetekwa. Katika kutekwa mimi nikakimbia sehemu moja ya kisiwa, fulani. Wale askari ambao wametuteka, wale maana niliona ni askari wamevaa nini? Wamevaa nguo za askari, wamevaa nguo za kiaskari, kwamba wametuteka. Lakini cha ajabu namna ilivyotuteka, wengi hawajui. Kwenye tulikuwa naona kwamba wengi hawajui kama wametekwa, wengi hawajui kama wametekwa. Sasa mimi nikawa na kazi yangu nilikuwa nawaambia jamani tumetekwa, tuko hatarini, tuko kwenye hatari, tumetekwa. Watu hawanielewi, nawaambia jamani tumetekwa, watu hawanielewi. Lakini sasa mimi naona kwenye ndoto pale naanza kuhangaika, nahangaika huku na huku, nahangaika huku na huku, nataka kujiokoa, nahangaika, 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 nahangaika. Katika ambayo nilikuwa nawaambia kwamba jamani tumetekwa, mtu mmoja ndio akanisadiki. Katika wale ambao nilikuwa nawaambia kwamba tumetekwa, mtu mmoja ndio akanisadiki. Akasema hilo unalosema ni kweli. Kwa sababu gani? Nimeona kuna mama mmoja anaposema.